Jiwe la ajabu sana kutoka katika sayari ya Mars ambalo ndilo jiwe kubwa zaidi kuwahi kupatikana hapa duniani limeuzwa katika mnada uliofanyika mjini New York kwa bei ya dola milioni 4.3 sawa na pound milioni 3.2 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 111 na milioni 500 za Kitanzania katika mnada huo ambao umeweza kufanyika huko nchini Marekani. Jiwe hilo la anga linalofahamika kwa jina la NWA 16788 lina uzito wa kilo 24.5 na urefu wa sentimita 38.1, huku kwa mujibu wa kampuni ya mnada ya Sotheby's lilipatikana mwezi Novemba 2023 katika eneo la mbali sana huko nchini Niger na lina ukubwa wa asilimia 70 zaidi ya kipande kingine chochote cha jiwe kutoka katika sayari ya Mars kuwahi kupatikana hapa duniani. Meteoroid kama hii ni mabaki ya miamba inayosalia mara baada ya asteroid na comet kupenya katika angahewa ya dunia, yani Sotheby's imesema kodi ya ada mbalimbali zilizofanya bei halisi ya jiwe hilo kufika dola milioni 5.3, kwa maana kwamba jiwe hili katika ile thamani ya dola milioni 4.3 lililoweza kuuzwa huko katika mnada New York nchini Marekani, basi ukijumlisha na mapato mengine ya kodi pamoja na ada tofauti ambazo zimeweza kutozwa, limeweza kufikia thamani ya dola milioni 5.3 ambayo ndio haswa pesa ambayo imeweza kutolewa kwa ajili ya kulinunua jiwe hilo. Sotheby's ilitaja jiwe hilo la rangi ya kahawia kuwa ni la nadra sana kupatikana kwa sasa na ni vipande takriban 400 tu vya mwamba kutoka Mars ambavyo vimewahi kupatikana duniani. Kwa hiyo jiwe hili linakuwa ni jiwe ambalo ni la kipekee na la kitofauti kuwahi kupatikana hapa duniani, kwani katika vipande 400 pekee ambavyo vimewahi kupatikana kutoka katika sayari ya Mars ambavyo vinadondoka kupitia comet pamoja na asteroid, basi jiwe hili limeweza kubahatika kuwa ni miongoni mwao. Cassandra Hutton, makamu mwenyekiti wa idara ya sayansi na historia asili ya Sotheby's, alisema uwezekano wa jiwe hilo kufikia duniani ni mdogo sana, hasa ikizingatiwa kuwa asilimia 70 ya uso wa dunia umefunikwa na maji. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa jiwe hilo ni kuweza kudondokea katika maji na sio kuanguka katika ardhi ya kawaida. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha bahati sana kwa jiwe hilo kuweza kudondoka duniani, na ndio maana limeweza kuuzwa kwa fedha nyingi sana sana sana. Hadi sasa haijajulikana ni wapi hasa jiwe hilo litaishia kuwekwa, kwani taarifa kamili ya muuzaji na mnunuzi zimebaki kuwa za faragha baina yao wenyewe. Katika mnada huo huo ulihusisha zaidi ya vitu 100, fuvu la dinosaur aina ya Ceratosaurus liliuzwa kwa dola milioni 26, huku fuvu la Pachycephalus la dinosaur yenyewe likiweza kuuzwa kwa dola milioni 1.4. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo iliweza kuwa katika mnada ambavyo ulihusisha zaidi ya vitu 100 huko nchini Marekani, katika mnada huo ambao umeweza kuhusisha vitu vya zamani na hata vya sasa, lakini pia vitu ambavyo ni vya ajabu kidogo, tofauti na vile vitu ambavyo tumeweza kuvizoea katika maisha yetu ya siku zote. Labda wengine unaenda kununua kwenye mnada, unanunua friji. Hapana, huu ni mnada ambao unahusisha vitu vya ajabu kidogo na vitu vya kisayansi, tofauti na vile ambavyo sisi tunakuwa tumezoea kwenye maisha yetu ya kawaida. Jina langu ni Idi Mastori na hii ni Tupo Media.